Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Lazima uje na discipline, lazima umuheshimu. Na discipline tulokuja nayo, commitment ya wachezaji wetu 100%, homework ambayo ameifanya mwalimu, video analyst wetu amefanya kazi nzuri sana. Kipindi cha kwanza kilikuwa chini, kusema kweli, hakikuwa kinavutia kuangalia. Hata mimi mkiniona pale juu nilipokuwa nimekaa, haikuwa nzuri sana. Kipindi cha pili mpaka dakika 60 mpaka mwalimu anakuja anafanya mabadiliko, ndiko ambako timu sasa inaanza kurejea kwenye shape. Sasa unaweza kumlaumu vipi mwalimu kama Florent Ibenge?
Pengine kwa matokeo hayo unaweza kuwapa morali ya kuwarudisha katika michuano ya kombe la shirikisho.
Hayawezi kuturudisha kusema kweli. Unapiga mtu kaloana namna ile kweli.
Kwamba mmepiga mtu ambaye
Sisi tulishakubaliana kwamba ili tushinde, ili tuwe washindani wa kweli kweli, kila mchezo tukunje tatu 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 tatu. Bado yake msimu tumeanza vibaya kusema kweli. Ingetoka sare leo ingekuwa ni mchezo wetu wa 4 mfululizo wa ligi. Kama tungefungwa leo maana yake tungekuwa tumeshinda mechi moja, tumefungwa moja, tuna sare tatu, isingekuwa nzuri. Wangeshinda wao leo kwenye mbio za ubingwa wangekuwa wametuacha alama nyingi ambayo ni ngumu kwa closing wakiwa tayari wamepata momentum ligi inapoendelea, sio? So ilikuwa lazima tushinde mechi ya leo ili turejee kwenye namna yetu. Kwa hiyo alhamdulillah tumefikisha alama 9 baada ya michezo mitano. Sio alama za kujivunia kwa sababu tulistahili kuwa na angalau alama 12 mpaka 15 zenyewe, lakini si haba, tutatoboa.
Hivyo tuseme Mzizima Dabi imekuwa ya kwenu sasa Azam FC, kwa sababu mmefungua.
Sisi kusema ukweli, Mzizima Dabi zote tunacheza mechi nzuri, ila roho ilikuwa inatuuma kwenye Kariakoo Derby kuona wenzetu ndio walikuwa wanajilambia utamu muda wote. Yaani wanapakua na wao, wanajipakulia nyingi.
ile roho ikawa inauma.
Sasa tukawaambia jamani, hata mkishinda basi lisiwe moja, tuambie mtoto mmoja akatafuta na malaria ya uchawi, kila mtu. Tupende basi hata mbili na sisi tuone tumejidabua nyingi nyingi. Mbona sisi tumejilamba?
Kwa hiyo ndio mmejipata sasa hivi.
Au nyinyi mjasikia la? Hamjasikia la?
Kwa timu ambazo zinafuata sasa kucheza na Azam.
No, sisi tutakuwa committed, tutacheza mechi zetu za ligi, tutapambana, tutahakikisha tunasecure ushindi, tutahakikisha tunalinda heshima ya mwalimu wetu Ibenge, tutahakikisha kwamba reputation ya wachezaji ambao tumewaleta, kwa sababu wachezaji wetu wengi ni high profile players. Tumewaleta hao watu waje waifanyie kazi timu yetu. Walio underestimate ndio hao waliowaumiza leo, waliowachukulia kawaida ambao wako kwenye mwendelezo mzuri ndio waliowaumiza leo. Kwa hiyo nothing personal, tumecheza mchezo wetu. Next time watuambie tukamie, tukamie tena.
Tumzungumzie Foba, golikipa ambaye ameanza siku ya leo na baadhi ya watu walikuwa kama wana mashaka hivi.
Mimi ni meneja wa Zuberi Masudi Foba. Niko kwenye filamu ambayo namsimamia Zuberi Masudi Foba binafsi. Ni mchezaji ambaye naamini ana uwezo mkubwa. Kitu kimoja ambacho kilimpa confidence kikamrejesha kwenye njia ni siku ambayo Foba alitakiwa kwenda kwa mkopo. Akashauriwa kwamba inabidi uende sehemu kwa mkopo. Lakini yeye alikuwa wa kwanza kumwambia mwalimu, nataka kubaki Azam FC, nataka kupambana. Msimu ambao mwalimu wetu alikuwa Yusuf Dabo. Amebaki, alipata nafasi kidogo kidogo, akaaminiwa taratibu. Tangu amekuja mwalimu Ibenge anamwamini 100% na ana deliver. Kikubwa nafikiri ni support ambayo anaipata kwa kina Issa Fofana, lakini support kubwa sana ambayo anaipata kwa Aishi Salum Manula. Kwangu mimi Zuberi Masudi Foba ni promising talent, ni mchezaji mkubwa ambaye anakuja kupeperusha vizuri bendera ya nchi yetu, anakuja kuwa Tanzania 1 na anakuja kuwa miongoni mwa magoli wa kutegemewa kwenye goli la Azam FC.
Hivyo tumuongelee
Thank you very much. Jeff Kitambala, Ibwe Zanga Makazi Bola, anajua mpira ajui. Anajua mpira ajui mpira. JFK Kitambala. Ili ujue mpira lazima upige kura na Doto. Shashughulikia Doto. Kurwa utakutana naye si mbali sana, lakini ukishapiga mmoja wapo tayari wewe ni timu kubwa. So call it a day.
ingizo la Nasoro Saadun ambaye mbona kama amesajili magoli yote. Kwa nini nyota ya kwanza kwa hiyo
Hiyo ipo kwa mwalimu. Lakini ni mwalimu namna ambavyo amechagua kufanya uangalizi kwenye kikosi chake na benchi ambayo alikuwa nayo. So hiyo inabaki kwa mwalimu na benchi lake la ufundi vile walivyoamua. Pengine walipanga hii afanye hiki ambacho amekifanya leo, kwa sababu substitution ni gambo. Ukishafanya gambo na iclick au ikatae. Kwa hiyo mwalimu aliona kuna haja ya kuwapelekea moto ili utamu utoke wa moto. Utamu umekuja wa moto, tumejila.
Zenyewe, lakini si haba, tutatoboa.
Hivyo tuseme Mzizima Dabi imekuwa ya kweli sasa Azam FC, sababu mmewasumbua.
Sisi kusema ukweli, Mzizima Dabi zote tunacheza mechi nzuri. Ila roho ilikuwa inatuuma kwenye Kariakoo Dabi kuona wenzetu ndio walikuwa wanajilambia utamu muda wote. Yaani wanapakua na wao, wanajipakulia nyingi.
Ile roho ikawa inauma.
Sasa tukamwambia jamani, hata mkishinda basi lisiwe moja, tuambie mtoto mmoja akatafuta na malaria ya uchawi, kila mtu. Tupende basi hata mbili na sisi tuone tumejidabua nyingi nyingi. Bwana sisi leo tumejilamba.
Kwa hiyo ndio mmejipata sasa hivi.
Au nyinyi mjasikia raha? Hamjasikia raha?
Kwa timu ambazo zinafuata sasa kucheza na Azam.
No, sisi tutakuwa committed, tutacheza mechi zetu za ligi, tutapambana, tutahakikisha tunasecure ushindi, tutahakikisha tunalinda heshima ya mwalimu wetu Ibenge, tutahakikisha kwamba reputation ya wachezaji ambao tumewaleta, kwa sababu wachezaji wetu wengi ni high profile players. Tumewaleta hao watu waje waifanyie kazi.
Yeye alikuwa zungumzi, anakaa nyuma anafinya mikono. Ina maana yeye ndo anaongea na wachezaji. Baada ya pande kuondoka, naambia sisi tumefanyaje? Tumeshinda. Simba sasa hivi imegawanyika mara hizi. Simba imegawanyika mara hizi. Mangungu ana timu yake, Matola ana timu yake wachezaji, na huyo nani sijui wana timu yao Simba. Sisi tunaumia. Hatutaki mtu yeyote, tuvunje tena. Tunasemaje? Simba kwa sasa ivunje kuanzia benchi la ufundi mpaka kocha. Tuite tena upya. Ndio watu wa Simba tutaishi kwa amani. Simba imekuwa sasa hivi hujumu uchumi, Simba umekuwa rushwa ndio kama mchezo wao.
Kwa nini shida sio wachezaji, lawama zinaenda kwa makocha?
Kwa nini nasema hivi? Wewe unaolala na mwanao ndio unamjua tabia yake. Ally Kamwe kwa nini atuambie kabisa Simba lazima aende akapigwe? Kwa nini aseme kauli hiyo?
Ni mpinzani kukwambia maneno ya kawaida.
Ina maana anajua nini kinachoendelea.
Ni mpinzani, mambo yako kuambia ni kawaida.
Nakwambiaje? Sawa, Ally Kamwe mpinzani. Ally Kamwe mpinzani, kwa nini anazijua za ndani? Ina maana zishapenyezwa na wanajua sasa tunaenda kuumia.
Kwa hiyo ndani ya Simba kuna mtu anapenyeza taarifa Yanga.
Leo hii, ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize kitu kimoja mwandishi. Umemwona Zidane nani? Zidane Sereri. Ana uwezo wa kwenda kupita kwa Kapombe? Ana uwezo?
Sio si mpira.
Lakini ngoja leo kafanyaje, anatembea. Na Solo Saduni umemwona leo? Leo man of the match. Anatoa pasi mbili za goli, ana mpira gani Mzanzibari? Nakwambia hivi jamani, tuishie hapa, tubaki sehemu hii. Simba, yani pointi ya msingi kuanzia uongozi wa timu nzima waondoke pale, tuanze upya kama alivyopitia Yanga. Leo hii Engineer S. Nakwambiaje, tusubiri uchaguzi. Leo hii nchi gani juzi hapa? Nani huyu? Nani huyu yule jamaa kijeshi yule?
Tusiende huko.
Sawa.
Swali linakuja. Timu inakosa nafasi. Tatizo sio uongozi, mnakosa na goli.
Nasemaje? Nakwambiaje, kwa uwezo wa Mpanzu, ina maana sasa hivi mazoezini watu wanakungesha miamba tu. Kilichobakia ni hichi, waondoke pale benchi zima, tuanze upya.
Waondoke. Wote kabisa.